Ifakara safi! Ifakara safi! Kata yangu ya Ifakara mjini haina changamoto na changamoto yake na mengine mengi yanaendelea kutekelezwa. Mfano, Mama Samia ametupa bilioni 4 na milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa soko, na tunatarajia mwezi wa 3 kuanza ujenzi wa soko kwenye kata yangu ya Ifakara. Kwa hiyo tu ni waase wana Ifakara tukae tayari na kama tulivyokubaliana tutahamia Kiungani na basi kama tulivyokubaliana wafanya biashara, tuna programu yetu ni kuhamia Kiungani na halmashauri imelipokea hilo, wataalamu wameenda kukagua lile eneo kwa ajili ya kuweka maandalizi ya kuhamia pale. Kwa hiyo kwa kusema niseme nimpongeze Mama Samia, nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiyo tukifanya kwenye kata yangu na vingine mingi ambako ni kuna mradi mwingine wa lami wa kilomita karibuni 2 kwenye kata yetu. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache niseme nashukuru sana, asanteni sana.
Juzi kuna mtu mmoja alikuwa analalamikia pale Morogoro mjini, wanagombana. Sasa yule fundi ni fundi wa kuchomelea, ananiambia huyu mtoto mimi nataka nimweke ndani, ameniahidi ana wiki 2 ameshindwa kunikabidhi geti langu na hela akachukua. Nikawatuma jamaa zangu, hebu muulizeni yule kijana, namjua, mtu mmoja mstaarabu, mtu wa Simba Sports Club, mtu mstaarabu sana. Yaani nyinyi mmeshanielewa vibaya. Mmeshanielewa vibaya. Na mwenyekiti wa kata amenuna na jezi yake. Nikamwambia nenda mkamwangalia yule bwana ana shida gani? Anasema mheshimiwa, hatufanyi kazi masaa mawili matatu umeme umekatika. Na ugonjwa huu unajua hata hapa Ifakara upo. Kweli si kweli? Upo. Sababu jana mimi mwenyewe nimeonja makali, nimelala bila umeme. Sasa Dr. Samia anasema tumewekeza matrilioni pale, umeme uje, umeme uwe ni umeme wa kiwango na uwe umeme mwingi, lakini umeme ule wahimili wake ni watu wa Morogoro. Tukishindwa sisi kudhibiti maji huku yanayokwenda kule, yakakatika maji kule, tutabaki na mitambo ya kuzalisha megawati 2000, hatuna umeme. Kwa sasa lile jambo ndio tunapita huko, tunazungumza, tunaelewana, tunapeana majukumu na dhamana ya kila mmoja wetu katika kulinda rasilimali hiyo iliyokuwepo hapo juu, kuanzia Ruhuji, Utengule kule kwenu Mlimba huko mpaka unakuja huko chini mpaka tunakwenda kukutana na maeneo ya Kisaki huko na Morogoro vijijini mpaka tunaingia Rufiji. Nashukuru ziara yetu inakwenda vizuri so far. Juzi tulikuwa wilayani kwenu pale wapi Miangani? Miwangani, Idete hapo, tutaelekea Mofu, tutaenda Utengule baadaye kwa siku nyingine, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba wote tunauelewa wa pamoja kwamba hii dhiki tunayopata ya kukosa umeme sasa hivi, funguo zake, ufunguzi wake uko hapa hapa Kilombero. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Kilombero kwa wale ambao tunaelewana na kwa wale ambao hili jambo limekuwa zito, tutaendelea kufahamishana mpaka tuelewane. Jambo lingine ambalo tumekuwa tunalikemea ni maugomvi haya ya wafugaji na wakulima, yanauchafua mkoa wetu. Ukitajiwa Morogoro unawaza migogoro ya hakuna kitu kama hicho. Nimewaambia huko kote ninapotoka, hatutaki kusikia migogoro ya wafugaji na wakulima tena. Hatutaki. Hakuna mgogoro unaokosa mtu watatu anayefaidika na ugomvi huo. Ukiona watu wawili wanagombana, lazima pana mtu katikati ambaye anafaidika na huo ugomvi. Kwa hiyo tumesema hebu tujiulize, anayefaidika na huo ugomvi wa wakulima na wafugaji nani? Wapo watu. Sasa tunakwenda tunawawinda, lakini hatutaki kusikia habari ya kwamba Morogoro ni mkoa wa migogoro. Hakuna kitu hicho. Tunataka tufanye Morogoro uwe ni mkoa wa uchumi, wa maendeleo, wa raha. Kule Tanga wanajivuna, wanasema, nilipokuwa Tanga kule, wanasema ukienda Tanga unatamani kwenda tu, kuondoka hautamani kuondoka. Na mimi nataka Morogoro iwe mkoa watu wanatamani kuja tu, kuondoka hawatamani kuondoka. Morogoro oye! Lakini mtu kishaanza kutajiwa maugomvi sijui, hakuna kitu hicho. Kuna watu wanautengeneza, Na tumekubaliana kwamba tutapambana na watu wote ambao wanajipanga kwa ajili ya kutengeneza maugomvi hayo kwa manufaa yao. Hatutaki kusikia hizi kelele. La tatu, kuna ugonjwa wa kipindupindu unazunguka zunguka huko. Sasa juzi tulifanya kikao, ni waita wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote, tukakubaliana kwamba yale maeneo ambayo yanaweza yakawa hatarishi kwa kipindupindu twende tukayapige macho. Na kwa Morogoro maeneo hayo mengi yako Morogoro mjini. Eneo la pili ni Ifakara. Ndugu zangu, Ifakara ni mji wenyewe unaojitosheleza. Sasa una mambo yake mengi. Bwana mkubwa hapa akaniambia kwamba watakuwa leo hapa wanafanya usafi, wote mtakuwa mmekusanyika kwa ajili ya kufanya hilo, na mkakati wake utakuwa mnafanya usafi mkiweka kichwani, mkijua kwamba kipindupindu kinanyemelea huko. Nafurahi kukuambia kwamba mpaka dakika hii, mpaka juzi ile tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, Morogoro haina kesi hata moja ya kipindupindu, hata moja. Lakini kwa maana hiyo tuchukue tahadhari, kwa sababu wenzetu wengine wapo, na kipindupindu kinamtaka mtu mmoja tu aje na mazagazaga yake, aje hapa, akimwambukiza mmoja na wa pili na watatu, balaa limeshaingia. Kwa hiyo tunaomba tunawekana sawa kwamba jamani, tuchukue tahadhari. Mkurugenzi atasimamia zoezi la kupiga elimu kwenye maeneo ya mikusanyiko mingi, na hapa sokoni imeonekana ndio eneo la kwanza. Nafarajika sana kwamba mmeanza wenyewe kujihami, na washukuru sana, na naamini kwamba kwa mkakati huu na hivi mnavyokwenda, kipindupindu kwa hapa Ifakara itakuwa ni hadithi ya watu wengine, sisi hatutopata hiyo habari. Nawashukuru sana. Na mwisho, ametaja miradi mikubwa mikubwa mingi sana mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri rafiki yangu, napatana naye sana, mnakwenda vizuri. Halmashauri yenu ni halmashauri ya mjini, ni halmashauri ya biashara, ni kitovu cha biashara. Sasa nakuombeni, hili soko la bilioni 4 nukta ngapi tunakwenda kulitengenezea utaratibu, tuone utekelezaji wake utaanza lini. Tuongee na watu wa hazina, Wizara ya Fedha, tujue fedha hizo zitatoka kwa utaratibu gani ili Ifakara ipate soko linalofanana na Ifakara. Ifakara ipate soko linalofanana na Ifakara. Ifakara ni mji wa biashara, Ifakara sio mji wa kilimo. Sasa tumekubaliana mambo mengi kwa mpigo. Moja, tunakwenda kuzungumza na watu wa Tazara. Tazara tunakubaliana kwamba kanda hii iondoe mizigo yake ya biashara kuingiza na kutoka kupitia treni. Hii habari ya kuzunguka huku na barabara imekuwa ni hadithi ndefu, lakini treni nayo mazagazaga yake ni makubwa. Kwa tumeongea na waziri wa mawasiliano Profesa Mbarawa kwamba atatukutanisha watu wa Morogoro. Sisi nataka service ya watu wa Morogoro kwamba kanda hii Kisaki, Mangula, Signali, Ifakara mpaka Chita Chita huko Mgeta, ukanda huu kama kuna movement ya biashara ya kuingia na kutoka ije kwa treni. Kwa mfano, nikupeni mfano. Juzi nimekwenda kuangalia mradi wa shule Kisaki. Kisaki pana kituo kikubwa cha treni, wote mnakijua. Tumekuta pale simenti shilingi 20,000. Kwa nini? Kwa sababu simenti ile inaletwa na magari. Inaletwa na magari wakati kuna treni. Kwa hiyo kuna mambo hapo ya kiuchumi ambayo hayakai sawa. Lakini ninachotaka kuambieni, kwenye mkoa wa Morogoro pana Morogoro mjini alafu pana Ifakara. Huu ndio mji wa pili kwa ukubwa, na mji unaingiza mambo mengi, lakini kimsingi tunachotaka sisi na tunachoona sisi kama viongozi kule juu ni kwamba huu ni mji wa biashara. Tujipange uwe mji wa biashara na ufanane na kuwa na mji wa biashara. Kuna makao makuu ya mikoa Tanzania, Ifakara ni maeneo pakubwa zaidi kuliko maeneo hayo. Mimi Mzaramo wa Pwani, makao makuu yetu Kibaha. Ifakara na Kibaha, Ifakara kubwa. Ifakara na Mpanda, Ifakara kubwa, makao makuu ya Katavi. Sasa hiki kimji chenu ni kamji kakubwa ka siku nyingi ka kihistoria, lazima kafanane na mambo yake.
Na moja ni hili la usafi mnalofanya na mengine ni hayo ya soko. Kuna jambo lingine Danstan hujalizungumzia. Tumekubaliana kwamba hii miji mikubwa mikubwa lazima iwe na viwanja vya michezo. Mkurugenzi, nisikize vizuri, nenda kaangalie. Sasa hivi tuko kwenye uboreshaji wa Jamhuri Stadium. Uwanja wa Taifa kule umefungwa kwa ajili ya matengenezo. Timu kubwa kubwa hizi nyingi zinafikiria kuhamisha mechi zao kuja Morogoro, lakini Morogoro yenyewe ina maeneo mbalimbali. Juzi KMC walikuja kuniona wakasema nataka kutumia Jamhuri. Nikamwambia kwa nini msipeleke mechi kwenye miji yetu mingine? Akasema kama wapi? Akasema kama Ifakara. Akasema sisi hatuna shida, Ifakara kuna sehemu za kulala. Nikamwambia nyingi, kwa maana wanafikiria timu yao ikija watalala wapi na kadhalika na nini. Ikaja kumbe mgogoro mmoja. Ifakara viwanja vyenu vyote vinatosha kuchezea Chandimu, hakuna mpira wa maana. Kwa hiyo hatuwezi tukaleta timu kubwa ya kimataifa kama wale waliozoea kucheza kimataifa. Labda hao wenzetu wana wachezaji wa kucheza humu Chandimu, lakini sisi timu kubwa hizi zingine, msiniulize sisi nani na wao nani, sijui. Lakini haya ndio mambo. Gairo wana uwanja kule kwa Shabibi, wanaweza kucheza ligi kuu, lakini hawana timu. Lakini ukimwambia mtu twende tukachezee Ifakara, hana shida, kwa sababu Ifakara anauona ni mji uko kamili na huduma zote zipo. Kwa hili jambo la kuwa na uwanja wa michezo mimi nautamani sana. Tuna uwanja wa michezo kule Manumbu kule Turiani. Huu mji ni mara tatu ya Turiani. Na hapa ukiweka mfano kama wa ile timu ambayo imezoea kucheza klabu bingwa Afrika ikija hapa, wanatoka watu Ulanga, Mahenge, wapi. Hizi ndio starehe ambazo zinawafanya watu badala ya kuwaona wakina Clatous Chama na nini kwenye TV unawaona uso kwa macho. Sasa nampa kazi huyu mkurugenzi, nenda ukatengeneze utaratibu. Kuna vitu vinavyofanya mji unakuwa kamili. Sasa hivi tunaenda kuangalia hapo, wananipeleka hawa, kuna jambo la kuangalia hapo airport. Yaani mimi akilini mwangu nasema nataka Ifakara uwe mji kamili, mji wa kitalii. Ukifika hapa ukitaka kwenda Udzungwa unaingia, ukitaka kwenda Mwalimu Nyerere unaingia, ukitaka kwenda Utengule kufanya fish spotting unafanya, lakini lazima mji ufanane. Ona, kuombeni wakazi wa Ifakara, ndani ya fikra zenu mjione kwamba nyinyi mko kwenye mji wa Ifakara na una mambo yake na mambo yake ya maendeleo. Kuna miradi miwili mkubwa, tumetengeneza kituo cha umeme hapa kikubwa cha milioni 30 kiko tayari hapa hapa ndani ya Ifakara. Nimekuja kukitembelea kama miezi miwili iliyopita, na matarajio yetu ni kwamba tutamleta Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aje kutufungulia kituo chetu hicho hapa. Tuna mradi wa maji kule juu Kiburubutu, tukwenda kule, maji yale yanatakiwa kuja kumaliza tatizo la maji ndani ya Ifakara. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ametaja mwenyekiti wa halmashauri, swala la hospitali, japo pana St. Francis hapo ambayo inatambulika nchi nzima. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yanakuja, na kuombeni wana Ifakara tuungane pamoja kuibadilisha Ifakara yetu, kutengeneza mikakati ya maendeleo mbalimbali, tukijua kwamba Ifakara ni katika miji ya kihistoria, lakini pia ni mji mkubwa, ufanane na hadhi yake.